Wapendwa, tuseme ndiyo kwa neno la leo ili likaweze kupata kibali mioyoni mwetu. Mungu akaweze kulitia nguvu, tukaweze kupata nguvu na uwezo kutokana na hilo neno, likafanye kazi maishani mwetu, likafanye kazi kazini mwetu, katika ajira zetu, katika familia zetu, likaweze kufanya kazi. Anasema anasema
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo.
Anasema
Ndiyo. Nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo.
Anasema
Ndiyo. Nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo.
Baba nasema
Ndiyo.
Nasema ndiyo.
Nasema
Nasema Nasema
ndiyo. Ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
nasema
nasema Oh, ndiyo Bwana,
ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana, nasema nasema Oh, ndiyo Bwana,
nasema ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
nasema
nasema
ndiyo.
Oh, ndiyo Bwana,
Ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo
nasema
nasema
ndiyo.
Oh, ndiyo Bwana,
Ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
nasema
nasema nasema ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
oh, ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana, nasema oh, ndiyo Bwana, nasema ndiyo,
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana, nasema oh, ndiyo Bwana,
ndiyo Bwana,
Na shabaha katika maishani mwako. Kumbuka ni wapi alikokutoa Mungu wa baba mwanzilishi. Kumbuka ni nini ana haja na wewe, ndio maana alikuchagua kati ya wengi. Sema ndio kwa hilo neno la siku ya leo, maana linaenda kufanya kazi katika maishani mwetu. Anaenda kumtumia mtumishi wake, ana lengo la shabaha katika maishani mwako. Sema ndio mahali popote ulipo, ili Yesu akaweze kufanya kazi, ili neno likaweze kupata nafasi maishani mwako, ili likaweze kupata nafasi moyoni mwako. Sema ndio mpendwa, sema ndio hilo neno la siku ya leo. Asante Yesu, asante Baba, nasema ndio kwa maisha yangu, ili neno likaweze kutawala, likaweze kufanya kazi maishani mwangu. Ndiyo Yesu mwana wa Mungu, nipe kibali Mungu wa mama mwanzilishi, nikaweze kulipokea neno la leo, nikaweze kujifunza Yesu mwana wa Mungu, nikaweze kukaa katika hilo neno. Yesu, niwezeshe, maana siwezi mwenyewe. Sema ndiyo mpendwa. Asante Yesu, asante Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, sema ndiyo. Nimekubali Baba, nimekubali. Tawala maisha yangu Baba, si bure kunileta mbele za uso wako. Una lengo na shabaha maishani mwangu Baba, una lengo na shabaha kazini mwangu Yesu mwana wa Mungu, una lengo na shabaha katika familia yetu Yesu mwana wa Mungu. Katawale familia zetu Baba, katawale neno lako mfalme mwema, kalitie nguvu Baba maishani mwetu, tukaweza kutembea kwalo, tukaweza Baba kuiga wale walioshinda. Tusaidie maana hatuwezi wenyewe Yesu, tusaidie maana hatuwezi wenyewe Yesu. Tushike mkono Yesu mwana wa Mungu, shika mkono wangu Baba mwanzilishi, maana siwezi Baba bila wewe. Nasema ndio, kaweze kutawala. Tawala Yesu mwana wa Mungu, tawala Baba, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Baba. Onekana wewe bali sio sisi Baba. Sifa na utukufu zikaweza kurejeshea wewe. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema ndio, ndio, nasema oh, sema ndio, oh, sema ndio, nasema, nasema, oh, ndio Bwana, oh, ndio Bwana, nimekubali, nasema, oh, nimekubali Baba, nimekubali, ndio, nasema, oh, nasema ndio, takasa moyo wangu, oh, nasema Baba, nimekubali, tawala maisha yangu Baba, ndio, nasema Baba, nimekubali, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema oh, nimekubali, ndio Bwana, nasema, nasema. Amen. Tumesema ndio. Acha damu yake ikaweze kututawala, maana ni damu yake ndio yenye nguvu na uwezo maishani mwetu. Haleluya kwa damu ya mwana wake Mungu. Tukuze mpendwa, chezee, msifu, maana wakati haujui na masaa.
Ukisikia kupiga makofi, piga makofi, maana uwezo umepewa wa kupiga makofi. Imba haleluya kwa damu ya Mwokozi.
Haleluya, tuimbe daima. Haleluya kwa damu ya mwana wake. Haleluya kwake Bwana.
Haleluya kwa damu ya Mwokozi.
Haleluya, tuimbe daima.
Haleluya.
Haleluya kwa damu ya mwana wake. Haleluya kwake Bwana.
Imba haleluya kwa damu ya Mwokozi.
Haleluya, tuimbe daima.
Haleluya.
Haleluya kwa damu ya mwana wake. Haleluya kwake Bwana.
Twaokoka kwa damu ya Mwokozi.
Twaokoka, tuimbe daima.
Twaokoka.
Twaokoka kwa damu ya mwana wake. Twaokoka kwake Bwana.
Mama, twaokoka kwa damu ya Mwokozi.
Twaokoka, tuimbe daima.
Twaokoka.
Twaokoka kwa damu ya mwana wake. Twaokoka kwake Bwana.
Imba ukitafakari nyimbo inakwambia nini? Tumeokolewa kwa damu ya Mwokozi tu, ndio yenye nguvu na uwezo. Tunaishi kwa damu ya Mwokozi.
Tunaishi tuimbe daima.
Oh, inua Bwana, inua, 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 inua Bwana, inua, sababu yu mwema.
Inua Bwana inua, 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 inua Bwana inua, sababu yu mwema.
Oh, inua Bwana, inua, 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 inua Bwana, inua, sababu yu mwema.
Inua Bwana inua, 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 inua Bwana inua, sababu yu mwema.
Aya, kila mmoja inue Bwana. Inua Yesu juu. Inua. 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 Oh, inua Bwana, inua, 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 inua Bwana, inua, sababu yu mwema.
Inua Bwana inua, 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 inua Bwana inua, sababu yu mwema.
Inua. Oh, inua Bwana, inua, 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 inua Bwana, inua, sababu yu mwema.
Inua Bwana inua, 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 inua Bwana inua, sababu yu mwema.
Inua, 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 inua. Oh, chezea Bwana, chezea, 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 chezea Bwana, chezea, sababu yu mwema.
Chezea Bwana chezea, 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 chezea Bwana chezea, sababu yu mwema.
Aya, cheza, cheza, cheza. Oh, chezea Bwana, chezea, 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 chezea Bwana, chezea, sababu yu mwema.
Chezea Bwana chezea, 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 chezea Bwana chezea, sababu yu mwema.
Aya, chukua nafasi yako, mchezee Bwana. Cheza, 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 cheza. Oh, pigia Bwana makofi, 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 pigia Bwana makofi, sababu yu mwema.
Pigia Bwana makofi, pigia, pigia, pigia Bwana makofi, sababu yu mwema.
Piga makofi. Oh, pigia Bwana makofi, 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 pigia Bwana makofi, sababu yu mwema.
Pigia Bwana makofi, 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 pigia Bwana makofi, sababu yu mwema.
Pigia Bwana makofi.
Wabariki sana kwa kazi nzuri Mungu huyu aliye hai, Mungu wa mwanzilishi amewapa. Haleluya. Nawaomba wapendwa tusimame, maana tumeletwa tena Alhamisi nyingine tena kumrudia Mungu shukurani kwa nyimbo za sifa. Haleluya. Tunaenda kumwimbia Bwana katika nyimbo za tenza rohoni. Ndugu wa kirohoni uliokombolewa, tafakarini sana ya watupasayo. Amen. Haleluya. Ndugu wa kirohoni ulio tafakarini sana yatupasa. Ndugu wa kirohoni uliokolewa, tafakarini sana Juu nyumba ya Baba, twende sote juu, hakika twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu, hakika twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, juu kwenye furaha, furaha, kwenye furaha, kwenye kucheza, kucheza, kwenye amani, kwenye furaha, furaha, kwenye furaha, kwenye uzima, kwenye uzima, uzima, kwenye uzima. Mungu wa mama mwanzilishi abariki wapendwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi,
today is a Thursday, a prayer day.
siku ya maombi. Maombi haya yanafanya kazi kwa wengi.
These prayers work for so many people.
Sisi hatuoni,
We don't see that,
lakini Mungu anaona kazi ile anayoifanya kupitia maombi haya.
but God sees the work that He does through these prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wanakuja wokofuni humu na ni kupitia haya maombi.
So many come into salvation, and it's through these prayers.
Sisi tunaomba, tunaacha, tunaenda nyumbani, lakini maombi yale yale yanaingia ndani ya mioyo ya watu.
We pray, and we forsake it. Then we go home, but the same prayers, they get into people's hearts.
Mtu anapata tabu, mtu anasumbuka.
And one who suffers, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa maombi Mungu anatia uzima miilini mwa watu.
But through the prayers, God puts life in the people's bodies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa maombi ya mtumishi wa Mungu.
I really thank God for the prayers of the servant of God.
Nilikuwa nashindwa na kutembea.
I was unable to walk.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutembea, nasikia anapeperushwa na upepo.
Just walking. I feel I'm being swayed by the wind.
Nikitembea na mtu niwe karibu na yeye, ili akiona nimeteteleka anishike.
When I walk with someone else, I should be close to them so that when I sleep, they can hold me.
Nasikia hii miguu ni kama vile mti uliokauka,
I feel my feet. It's like a dry tree.
kuni iliyokauka.
It's like a firewood.
Hata ni nzito, lakini ukishika unaiinua tu.
It's heavy, but when you hold it, you can be able to lift it up.
Nilikuwa nikiona hapa kwa mwenda zake hapa,
I used to see with the let a very far place.
mahali parefu sana. Kama mtumishi akisema twende na hapa, mimi naitika tu, lakini nakuwa kuwa karibu na yeye, nakuwa kuwa karibu na yeye, maana ile miguu haina nguvu.
When the servant of God says we go through this way, and I just accept it. But I'm very close to him. I'm very close to him because my feet have no strength.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miguu haina nguvu.
My feet had no strength.
Kupanda hapa juu ilikuwa ni shida, lakini najitetea.
And standing up here was a problem, but I'm really supporting myself.
Watu walifikiri, waliposikia naongea walishangaa, wanasema wao hawakuniona hivyo,
And people thought, when they heard me talk, they were surprised. They say that they didn't see me in that way.
waliniona napanda vizuri tu, lakini hata pa kusimama hapa, mguu wa mkono wa kulia ndio ulikuwa unapata tabu kabisa.
They thought I am okay. But standing before you, on my right side, I had a lot of trouble with it.
Kwanza unachoka, tena una maumivu.
It was getting tired and very painful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa naonekana kana kwamba natembea, nafanya namna hii, lakini huu huwa haondoki, nimeushikilia hapa hapa.
So it feels, and they see me walking, and I walk in this manner, but my feet doesn't move. I have to hold it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maombi ya mtumishi wa Mungu, mimi nilikuja kuona tu, naanza kutembea, naanza kutembea, naanza kutembea.
Through the prayers of the servant of God, I came and saw I can be able to walk. I can be able to walk. I can be well to walk.
Hata nikivaa viatu sasa nakanyaga vizuri.
And when I put on my shoes, I can step very well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakanyaga vizuri.
I can step very well.
Maombi ya mtumishi wa Mungu Ishmael Mwazombo Rimba, anaoniombea kila saa.
The prayers of the servant of God, Ishmael Mwadzombo Rimba. Whatever he prays every time, I never hide anything from him.
Mimi huwa simfichi kitu, namwambia.
I tell it to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naendelea kweli, kuna mahali ambapo bado pananitatiza,
I go on, and there's a place that is still troubling me.
kuna sehemu ambayo bado inasumbua.
There's a section that is also hurting me.
Mimi namweleza,
I tell it to him.
anasema hiyo itaondoka tu.
And he says it will just go.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itaondoka tu, itaondoka tu.
It will just go. It will surely go.
Nilipambana hapa na hii mikono miwili, Inauma.
My hands were aching, and they were aching on my upper side of the arm.
Inauma. Hii sehemu hii. Shetani alikuwa ananiambia nina kansa ya mfupa.
The devil had told me, you have a cancer of the bones.
Alafu mimi namwambia wewe ndiye mwenye kansa ya mfupa.
And I tell him, you are the one who has the cancer of the bones.
Mimi sina kansa.
I don't have the cancer.
Miezi karibu 9 siwezi kuinua huu mkono kuwekea kwa kichwa cha mtu.
For almost 9 months, I cannot be able to lift my hand and put it on someone's head.
Huo mkono wenyewe ukihisia kwamba nataka kuinua, maumivu nitakayoyasikia hapo.
The same hand that I want to lift it, the pain that I'll feel,
Hata huyu nilimkataza siku moja kumpa mkono.
I even didn't shake a hand to Elder Thomas Safari just outside the church because he wanted.
Huyu mzee Thomas Safari huyu. Pale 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 anataka kunisalimia. Nikamwambia wewe sikupi mkono.
I told him, I'm not giving you my hand, because his hand has strength, and he wants me to greet him, and he has to shake it and shake it.
Maana yeye mwenyewe mikono yake ina nguvu. Na anataka akikusalimia aupurikize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi naumia, yeye hajui.
I'm getting hurt, but he doesn't know it.
Nikamwambia sikupi mkono wangu.
I told him, I'm not giving you my hand.
Kwa nini tena?
Why is it so?
Nikamwambia mkono ni mgonjwa.
I told him, my hand is not fine, and you want to praise and praise.
Na wewe unataka ile salamu ya sifa ile ya kapindi.
Again and again.
Basi naumia saa hiyo.
So I'm feeling pain.
Lakini akasema nikikupa hivi, nikasema nitachukua.
But he told me when I give it to you, and he said he'll take it.
Na ilikuwa naumwa kweli.
And it was really hurting.
Huu mkono ulikuwa hautaki ufanye hivi.
You couldn't bend my fingers, but right now you can see I can be able to move it.
Lakini sasa si unafanya tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na huu ulikuwa hauwezi kuinuka.
And I couldn't even lift my left hand, but I can even put my hand on someone.
Lakini hata mayoti inaweza kumwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana umenyoka huu mkono.
Because it's now stretched, and it was healed at one time.
Na ilipona wakati mmoja. Sikujua vilianzaje.
I don't know how it started, and I knew it's the presence of the servant of God.
Nikajua ni maombi ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hii ni siku ya maombi.
So this is a day of prayers.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu.
Let's listen to the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nimeshikwa vikali sana.
I had a lot of trouble, and I couldn't even eat.
Nikanyimwa tu kula chakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chakula nikanyimwa.
I was denied eating.
Mimi siwezi kutosha na tonge tatu.
I'm not,
Na ndio ilikuwa nakula hiyo.
and it was something that I was eating.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dada analalamika.
And my wife was complaining.
Sasa kasima haka kadogo tena umekabakisha.
Okay, the little maize meal and you're letting, and I tell him, you eat because you're hungry.
Namwambia unakula maana una njaa. Kama umeshiba utakula vipi?
If you're filled, how are you going to eat?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe kisha akija huko anamwambia mzee,
So when she comes here, she tells the church elder, oh, your elder doesn't eat food.
huyu mzee wenu hali chakula huyu. Basi huku naombewa maombi yenu washirika.
So I'm being prayed for here, and the prayers of the followers, I really thank you.
Nilishukuru sana. Nilijikuta napata uzima tu.
I found myself getting wholeness and getting the appetite.
Naanza kupata hamu ya kula. Naanza kupata hamu ya kula.
I can have the appetite to eat.
Mpaka ile sima ilikuwa na ile nikaipita.
I was even surpassing the food that I used to eat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nakula chakula cha kushiba.
So I can eat food to be filled, not just a little of it.
Si kile cha kufanya kujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ni uzima umeingia.
That's the life that has got into me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni uzima umeingia kwa maombi ya mtumishi wa Mungu.
It's life that has got into me by the prayers of the servant of God.
Nashukuru sana.
Thank you so very much.
Kwa hivyo tumsikilize mtumishi wa Mungu anene na sisi, atuambie yale yote Bwana Mungu wa mwanzilishi atakayomwajalia nayo jioni ya leo, atuambie kabla hatujaenda kwa maombi.
So let's listen to the servant of God. He speaks to us to tell us whatever God of our founder will give him this evening. He should tell us before we go to the prayers.
Akisema twendeni maombini, tuombee neno hili sote na tuende kwa hilo.
When he tells us to go for prayers and pray for this matter, let's all go into it.
Na kama ulikuwa una ombi lako na ukasahau kuandika barua,
If you had your own prayer request and you forgot to write the prayer request, you should put it in the prayers.
ilitie hapo hapo maombini. Mungu anaona ile haki yako.
God sees your right.
Umetoka nyumbani, umeacha shughuli zako, umekuja kuombea shida za watu wengine.
You've come from home. You've left all your chores. You've come to pray on other people's issues.
Basi Mungu ataangalia na hii yako pia, maana unahesabiwa mwenye haki.
So God will look at that because you're esteemed righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno Bwana Mungu wa mwanzilishi atakalokujalia nalo jioni ya leo.
Welcome, servant of God. You speak to us and tell us every God of our founder will give you this evening.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Welcome.
Karibu sana.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu kutulinda kutupa tena jioni ya leo.
We thank our God for safeguarding us and giving us this evening.
Tulinda tangu jana,
Guarded us since yesterday.
Tumelala salama, tumeamshwa salama, tumeshinda salama.
We slept well, had a good afternoon, and had a good day.
Ni pumzi yake ametulinda.
It's his breath that has taken care of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Anayoshuhudia Mzee Zia
Whatever Elder Z is testifying, he believed in God.
aliamini Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema ishara inafuatana na wale waamini.
The Bible says signs follow them that believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
By my name they cast out demons, and they'll speak in new tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye mwenyewe moyoni aliamini Bwana ataniponya.
He believed that God will heal him.
Mungu ataniponya.
God will heal him.
Mungu ataniponya.
God will heal him.
Na kwa imani yake ishara ikafuatana na yeye.
By his faith, then signs followed him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nachofanya kazi ni imani.
And what works is faith.
Bwana Yesu anasema katika Warumi kupitia na Paulo, wewe ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba yeye yuko hai,
The Lord Jesus says in Romans, through Paul, if you confess Jesus as the Lord by your tongue and believing in your heart that he's alive, he's no longer in the tomb, you shall be saved.
hayuko kaburini tena, utaokoka. Sasa yeye alimkiri Bwana, yeye
And he confessed Jesus as Lord.
moyoni alikiri kwamba Mungu ataniponya.
In his heart, he confessed that God will heal him.
Sisi tunaomba kweli wa ndugu na wadada, lakini na yeye akajaliwa kuamini moyoni mwake
We just pray as brothers and sisters, but he was unable to believe in his heart
kwamba shida hii Bwana Yesu ataniponya.
that this problem, the Lord Jesus will heal me.
Kukiri kwake na kukiri kwake na kukiri kwake ukamtimizia wokovu.
His confession, his confession, and his confession fulfilled the salvation in him.
Na Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo
Therefore,
kinachofanya kazi ni imani.
what works is faith.
Njia ziko nyingi duniani, tumepewa kuchagua.
There are so many ways in the world. You've been given to make a choice.
Yeye alichagua akaamini, hakuzuiliwa kwenda kokote anakotaka, lakini moyoni aliamini, mguu wangu huu utapata nguvu kwa imani, maana kuna wandugu wananiombea, nimeshirikisha wandugu wanaomba.
He decided and he believed. He wasn't stopped from going, but he believed in his heart, my feet will get strength in the name of Jesus, because you have brethren praying for me. I have told brethren and they're praying.
Sasa kule kukiri kwake na kukiri kwake na kukiri kwake na kukiri kwake vikawa vyake.
So his confession, and his confession, and his confession, and his confession, and it was his.
Ninyi mnaposali na kumwomba Bwana,
When you pray and supplicate,
aminini ya kwamba mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
believe that you have received, and they shall be yours.
Kesho ni kesho kutwa, so long as mnaamini kwamba mmepata.
It's tomorrow, the other day. Provided you believe that you've received.
Havijaja lakini mnaamini nitapata.
It has not come, but you believe you'll receive.
Anasema vita inaitwa future tense.
He says they shall. That's the future tense.
Havijaja lakini moyoni una hakika Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani alipigwa, kwa kupigwa kwake nipate uzima, kwa kupigwa kwake niokoke, kwa kupigwa kwake nifaulu, amani nitapata.
It's not yet there, but in your heart you're sure Jesus Christ, who was nailed on the cross, he was striped, and by his stripe I get the life. By his stripe to be saved. By his stripe for me to be successful, I'll get the peace.
Basi kesho sawa sawa na imani yako, kinasema chuo vitakuwa vyako.
Then, tomorrow, in accordance to your faith, the Bible says it shall be yours.
Wewe watakavyotari leo, umeomba leo upate leo, ni sawa.
So you want to receive it today. You've prayed today and you get it today. That's okay.
Viko vya leo tayari na viko vya kuwa ni utembee unaamini,
It's true you can get it today. And there's some things that you have to walk believing that it's very hard to the human beings.
ambalo ni jambo gumu sana kwa wanadamu leo. Kwa mwanadamu atumiaye akili ni ngumu, lakini kwa aaminie inawezekana kwa Mungu.
To man who uses his understanding, it's very hard. But to the one who believes, it's possible.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Marko 11:23 mpaka 25.
Read
Marko.
Mark chapter 11.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mmeombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, what things soever ye desire when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. And when you stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you of your trespasses. But if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka na uende
Whoever will tell this mountain to be removed and be cast into the sea,
baharini, lakini moyoni asione shaka,
and they have no doubt in their hearts,
moyoni asione shaka,
they should not be doubtful in their heart.
aamini kwamba aliloliomba na alilolisema limekuwa.
They believe whatever they have said will come to pass.
Kinasema chuo, vitakuwa hivyo alivyosema, vitakuwa vyake.
The Bible says, it shall be so. It shall be so.
Sasa neno imani, kuamini kwamba vimekuwa vyako, hapo ndipo pagumu kwa mwanadamu wa leo.
So the word faith is believing that it's yours. That's the most difficult point of a man.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu wa leo anataka hapo hapo tayari aone amepata.
The human being of today wants to receive then and then.
Lakini anasema useme mlima huu ng'oka, maana yake umeomba jambo alafu uamini vimekuwa,
But he says, you say to this mountain to be removed, meaning you pray for a matter and you believe that it has come to pass.
vitakuwa vyako.
It shall be yours.
Ndivyo la Mungu linavyosema na ndivyo lilivyo.
That's what the word of God says.
Silaha ni kuamini, kuwa na hakika hiyo.
The weapon is to be certain.
Lakini kwa kutumia akili haiwezekani.
But by your own understanding, it's not possible.
Lakini kwa imani
But through faith,
hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
there is nothing impossible before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio yeye aliamini yeye
That's why he believed that
kwamba wandugu wameomba nitapata, mguu wangu huu utapata nguvu.
brothers are afraid and I'll receive. My feet will be able to be strengthened.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you've been overcome in the name of Jesus.
Mpinzani wetu ni shetani, hatumuoni kwa macho, lakini yuko rohoni.
We don't see the devil with our physical eyes, but he's spiritual.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni uamini Bwana Yesu awe ndani ya moyo wako,
So you should believe in the Lord Jesus. He should be in your heart.
maana shetani naye ni roho kama vile Mungu alivyo roho.
Because the devil is also spirit, the way God is spirit.
Haonekani kwa macho haya.
He's not seen with the physical eyes.
Bwana Yesu naye haonekani kwa macho haya, lakini kwa imani yeye ni roho, yuko ni Mungu aliyeumba dunia na vyote vilivyomo.
And the Lord Jesus is not seen with the physical eyes. By through faith, he's a spirit and he's seen. Who created heaven and everything in it.
Hakuna kilichofanyika bila yeye.
There is nothing that came to pass without him.
Haleluya. So ni kwa imani utaona umefikia wema wa Mungu.
Hallelujah. So it's through faith. You'll see you've gotten to the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uamini hivyo, alafu moyoni usiwe na neno na mtu.
You believe in that, and in your heart you have nothing against anyone.
Moyo wako uwe safi.
Your heart should be pure.
Huna neno na mtu, na jirani yako, jirani yako ni mkeo, yani moyo ulio safi.
You have nothing against anyone. Your neighbor, your wife, a heart that is clean.
Lakini hata ukawa na imani kubwa kweli, hata ya kuhamisha milima, lakini hapo una neno na yule, una uchungu na yule.
But even though you have great faith to move the mountains, but you have a word against another, you are bitter against another,
Roho wa Mungu hafanyi kazi katika mazingira ya mtu ana vita moyoni.
the Spirit of God doesn't work where one has fights in their body.
Vita moyoni, lakini moyo uliosamehe.
They're fighting their hearts. But a heart that is forgiving.
Uombe hivyo, uwe na imani hiyo, na moyoni mwako usiwe na neno na mtu.
You should pray that way. You should have that faith. And in your heart, have nothing against anyone.
Hata yule mwenye neno na wewe usiwe na neno na yeye.
The one who has something against you, have nothing against them.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Basi ombi lako hili Mungu atalisikia, na kesho utaona Mungu ametimiza haja yako.
Through your prayer, God will hear it. And tomorrow, you'll see God has fulfilled your heart's desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema popote msalipo sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
When you pray and you have anything against anyone, forgive.
Lakini kama ninyi hamsamehe, basi hata Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe.
If you don't forgive, even your heavenly Father will not forgive you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuona umeomba mpaka umepata haja zako ni kusamehewa.
If you pray and you get your needs, you've been forgiven.
Lakini hapa mbona kuna ndugu humsamehe wewe?
But how come there's a brother you don't forgive?
Unamhesabia makosa alikukosa tangu mwaka jana mpaka leo, ukimwona wasema mtu yule
You esteem them of their wrongs since last year. Until you don't, This person, whatever he did that to me,
na mtu yule. aliyonifanyia yule nitasamehe, lakini watu husema hivyo, nitasamehe lakini sitasahau.
they say I'll forgive but not forget.
Uliyemsamehe unasahau,
Once you forgive, you forget.
lakini ukiona wewe wakumbuka kosa la mtu unapomwona
But when you see, if you remember somebody's problem, you have not yet forgiven.
huwa hujasamehe. Wewe nawe Mungu hata kusamehe makosa yako.
Then God will not forgive you of your trespasses.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu naye hata kusamehe makosa yako.
And God will also not forgive your trespasses.
Lakini anasema mkiwasamehe watu makosa yao,
He says when you forgive other people their trespasses,
ndipo na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa yenu.
and your heavenly Father will also forgive you of your trespasses.
Na lolote muombalo Bwana atalifanya.
And whatever you ask, the Lord shall do it.
Bwana atalifanya.
The Lord shall do it.
Bwana atalifanya.
The Lord shall surely do it.
Bwana atalifanya.
The Lord shall do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno na mkeo usio na neno na yeye.
If you have an issue with your wife, don't have any.
Hata kama ana manyonge namna gani.
Even though she has some flaws, she was called a weak vessel.
Aliitwa mdhaifu, aliitwa mnyonge.
She was called a weaker vessel.
Ni mume uwe na akili kukaa na yeye.
You should have an understanding living with her.
Ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo.
It's easy for her to give up. It's very easy for her to despair.
Kama mtoto mdogo, dadi waenda Mombasa niletee tamu.
Just like a young child. Oh, Daddy, you're going to town, bring for me something good.
Ukimwambia hakuna, umevunja mtoto moyo.
When you tell her no, then you've broken the heart of the child.
Kama mtu mke una kitu, uwe na jibu la kumpa tumaini.
As a woman, you have nothing but you give her hope.
Lakini wewe usinisumbue.
But don't bother me.
Kila saa nataka hiki, kila saa nataka hiki.
Every time you want me to bring you something,
Sasa yeye ataenda wapi?
now where will she go to?
Ni wewe upige magoti umuombe Mungu.
It's for you to kneel down and pray to God.
Maana Biblia inasema asiyewatunza wa nyumbani mwake, asiyeweza ni sawa sawa na mtaifa asiyejua Mungu.
Because the Bible says, one who doesn't take care of his home, it's like a Gentile who doesn't know God.
Uwe na majibu ya tumaini.
You should be giving her hope.
Huna, unampa tumaini.
You have nothing, give her hope.
Anajua mume wangu ananipenda,
She knows my husband loves me.
ni vile hana kitu lakini atanitimizia.
He doesn't have it, but he'll fulfill it for me.
Sasa ile amani yake,
So that peace that she got,
uombalo Mungu atakupa.
whatever you ask, God will give you.
Ndivyo nilivyofundishwa na baba missionary.
That's what missionary taught me.
Haleluya.
Hallelujah.
Ilikuwa mwenzangu akiomba kitu nasikia kuchoka, ananisumbua.
When my wife asks for something, I feel so tired and bothered because I was cursed of not being able to.
Maana nilikuwa na laana ya kutoweza. Akisema nataka kitu fulani nasikia kuchoka, nasikia kule moyoni ananisumbua.
When she tells me she wants something, I get tired. I feel she's bothering me in my heart.
Na mwisho wa siku mimi ndimi mume.
And at the end of it all, I'm the husband.
Nitafute hata kama ni deni nilete.
I have to look even though I take a debt.
Lakini akisema hakuna kuna upungufu huu, sisikie amani kule moyoni.
But when she says she has deficiencies here, I feel I have no peace in my heart.
Sasa kamwambie nani?
Now, whom will she go to tell?
Haleluya.
Hallelujah.
Na mke imani yake ni mume.
And the faith of a woman is the husband.
Wewe nawe imani yako mume iwe kwa Mungu.
So your faith as a husband should be in God.
Haya, muombe sasa.
Now ask from him.
Mungu ulisema tukae na wake zetu kwa akili.
God, you said we should stay with our wives with understanding.
Leo mke wangu anaja na hiki, ana mahitaji haya, nifanyie mlango.
My wife needs this, and she wants this. Now make a way out.
Maana wewe ulisema tulee watu wetu kwa akili,
Because you said we should take care of our people with understanding.
na moyoni unaamini hivyo, utaona Mungu anafanya mlango.
And in your heart, you're believing that. You'll see God making a way.
Mimi nimeviona sana.
I have really seen that.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena hapo.
Read for us once again.
Lakini ukiona wewe wachoka unaponenewa mahitaji na mkeo,
If you see you get tired when a wife asks for something,
basi una roho ya umasikini, utafunga baraka nyingi na njia nyingi sana.
then you have a spirit of poverty. You are going to miss out so many blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
For verily I say unto you, That whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, what things soever ye desire when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. But if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses.
Hii ndio siri kubwa sana iliyofunuliwa baba missionary.
This is the great secret revealed to missionary.
Kupenda watu.
Loving people.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waomba huku umechukia mwingine, umechukia jirani, umechukia ndugu mwenzako.
You pray when you hate your brother and your neighbor.
Kanisani waona wivu na yule,
In church, you are envious of other people.
una amani na yule,
You have no peace with the other.
utakuwa na kufunga kwingi.
You are going to shut so many ways.
Saumu sio zitakufanya Mungu akusikie.
The fasting will not make God hear you.
Saumu lakini za upendo.
Fasting, but it's of love.
Lakini saumu huku umejaa chuki, umejaa vita na mshirika mwenzako, na mumeo na mkeo, na mfanyakazi mwenzako.
Fasting while you're filled with bitterness and hatred and fights with your fellow follower, your husband or wife, or your fellow colleague.
Sasa ufikirie saumu ndefu ndio itakufanya Mungu akusikie.
So do you think the fasting will make God hear you?
Saumu kweli ndefu, lakini iliyojawa na upendo.
Your fasting, but filled with love.
Ndani una amani na watu wote, huna neno na mtu.
In your heart, you have peace with all people. You have nothing against anyone.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona uombalo na maombi yako hayo Bwana anayatimiza.
You'll see whatever you ask and your prayers, the Lord will fulfill it.
Lakini waomba ili wachawi wafe,
But you are praying for the witch doctors to die, the ones that make you sick, they pass on and they get all diseases.
waliokufanya uwe mgonjwa wafe, washikwe na magonjwa. Ni chuki hiyo.
Now that's hatred.
Amen.
Amen.
Ziko saumu kama hizo humu.
There are some kind of fastings here
Saumu ile ambayo inaletea mabaya huyu ashikwe na yote.
that you fast for someone else to get all evil, and he's a saved person, but they're praying for other people to get evil.
Na ni mwongofu kabisa, lakini analani wengine washikwe na mabaya. Haleluya.
Hallelujah.
Ana saumu ya wanaomuonea wivu,
He's fasting. Those who are oppressing and envious, for the Lord to fight them.
Mungu awapige. Basi Mungu anakushangaa sana.
So the Lord is surprised with you.
Wewe una maombi ya mwingine apigwe asione mema,
You have prayers for someone else to be beaten up so that they don't see good.
na wewe ukiwekwa kwa mizani ya Mungu una makosa mengi, basi nianze kukupiga wewe kwanza.
When you're given and put on the weighing scale of God, you have a lot of mistakes. So he should start beating you.
Waomba vibaya.
You're praying wrongly.
Lakini maombi yaliyo ya amani na watu wote.
But prayers that are of peace to everyone.
Waomba ili uokolewe na dhiki ile, waomba ili Mungu akusamehe na uovu fulani, akusamehe na dhambi, aokoe mtu wako yule.
You are praying to be saved from that tribulation. You want God to forgive you and forgive you from sin and to save your person.
Basi ombi hilo na saumu hiyo Mungu anaisikia.
So such a kind of prayer and that fasting, God hears it.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mimi nikajikuta nina mahitaji mengi, lakini mke akiniambia hakuna hiki, nasikia kuogopa, nasikia mzigo.
So I found myself, I have so many needs. But when one tells me there is something that is missing, I fear and I feel burdened.
Basi niliona shida nyingi nyumbani.
So I was so troubled.
Siku moja baba missionary akaniita,
One day missionary called me because he had this.
maana aliyasikia haya nyumbani mwangu. Akaniambia, ndugu, ukiomba kitu kwa ajili ya mwingine afanikiwe, waomba kitu lakini kwa ajili ya mwingine,
He told me, brother, when you ask for something on behalf of another to be successful, you pray because of somebody else.
Bwana atatimiza.
The Lord will fulfill it.
Unaomba kitu lakini hata si kwa ajili ya wewe, kikufae wewe, ili mwingine apate amani.
You are asking for something, but not for you, for somebody else to get the peace.
Mungu atafungua mlango.
God will make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaweza kuwa hata huna kitu, lakini Mungu akuona umepiga goti, maana wamtakia jirani apate.
You might not have anything, but God sees you kneeling down and you want your neighbor to receive something.
Jirani wa kwanza ni babako na mamako, ni mkeo, ni mumeo,
The first neighbor, your wife, husband, or your parents,
ni jirani yako.
those are your neighbors.
Ombi hilo utaona Mungu amefanya kazi.
You'll see God working through that prayer.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Basi nikajifunza kutoka hapo,
So I learned from that.
ndio nikagundua kumbe maombi yangu mengi haya
So I knew my so many prayers
Lakini yamejawa na kuona ni mzigo, kuulizwa hiki hakuna, hiki hakuna.
But being filled and burdened that there's no this and that.
Ndio nazidi kuwa mkavu na milango kufunga.
Then so many doors are shut and I continue being so dry.
Akanambia, ndugu Rimba, ukiomba kitu watakia mwingine, Mungu atafanya njia.
He told me, Brother Rimba, whatever you pray for and you want something for another, God will make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikamwomba Mungu anipe akili.
That's when I asked for God for understanding.
Somee waraka wa Petro wa kwanza 3:7.
Read for us First Epistle of Peter.
Ndio mimi nasema nilikuwa kuelezewa upungufu wa nyumbani.
So when I was given the deficiencies that are back home, my heart becomes so bitter.
Roho inaniwaka wa. Nasikia hata nitoroke nyumbani nikajifiche.
I feel I should go back and go out of home and hide.
Nitaondoka nyumbani pale tumekodisha nije kanisani huku.
I will leave home where we've rented and come to church
Maana nasikia ananisumbua.
because I feel she's disturbing me.
Haya, mtu uonaye anakusumbua
So you see someone is disturbing you,
huwa humpendi.
then you don't love them.
Kumbe hivyo nimekosa akili ya kulea nyumbani.
So I have lacked their understanding.
Nikaona na maombi mengi lakini hayasikiwi na Mungu.
So I had so many prayers that I never had.
Ninakutaka kwingi lakini Mungu haonekani.
I really want, but God is never seen.
Kwa sababu niliita baba hana akili ya kulea mji.
Because I called my father had no understanding of taking care of our home.
Haya, mke aende akapige hodi mlango gani?
So which door will your wife go and knock?
Na wewe mume ndiwe unaitwa kichwa cha nyumba.
And you as the husband, you are the head of the house.
Haleluya.
Hallelujah.
Si rahisi mke apige magoti aseme Mungu nifanyie mlango wa hii,
It's not easy for the wife to ask for this from God.
nataka leso lile, au nipe kitenge.
I want this fabric. I want this fabric.
Yeye anakuja kwa mume.
It's her. She comes to the husband.
Mimi naomba ukitembea huko na huko, angawa kitenge, ukitembea huko huoni.
I want you, as you move here and there, at least you bring for me a linen. Don't you see it when you walk around?
Amemaliza kazi, tumaini lake liko kwako wewe.
And then she's done with her work. Her hope is in you.
Basi huna kitu, uwe na jawabu la kumtia moyo.
So you have nothing. You should have an answer to encourage her.
Haya, wewe nawe mtakie.
Then you want it for her.
Mke wangu ana haja hii.
Oh, my wife needs this.
Mungu uliyesema tulee watu wetu kwa akili, tuwape heshima, tulee watu wa nyumbani mwetu kwa akili, tuwatunze.
God, you said we should take care of our wives with understanding and give them honor. And we take care of our people with understanding and take care of them.
Nifanyie mlango wa haja hii, nifanyie mlango wa haja hii, nifanyie mlango wa haja hii.
Then make a way out, Lord. Make a way out for me. Make a way out for me.
Huna kitu, usimwambie usinisumbue, sina kitu.
You have nothing. Don't tell her, don't disturb me, I have nothing.
Basi yeye umemweza kabisa.
Then you have made her not okay.
Haoni tena aende wapi,
She doesn't know where she should go to.
haoni kupata yeye.
She doesn't see that she'll get.
Kama ni imani ni uwe nayo wewe.
If it's faith, you should be having it.
Baba Mishra akaniambia mke halelewi kwa imani.
Missionary told me the wife is not brought up with faith.
Imani ni uwe nayo wewe, yeye analelewa kwa akili.
It's you who ought to have the faith. She's made or grows up through the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani ni uwe nayo wewe,
You should have the faith yourself,
lakini yeye unamlea kwa akili.
but you bring her up with understanding.
Oh, huna kitu, ende ukakope
Yes. You have nothing, go and take a loan and bring it to her.
umuletee. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi akili sikuwa nayo,
I didn't have that understanding, but through telling it out, through prayers,
lakini kwa kushirikisha na kwa maombi nikajua nimekosa akili hii kwa kudharau baba yangu.
I knew I lacked this understanding by despising my father.
Tusomee mstari wa 7.
Read for us verse 7.
Waraka wa Petro wa kwanza 3:7.
The first epistle of Peter 3, verse 7.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered.
Kadhalika ninyi waume
Likewise, ye husbands,
mkae na wake zenu kwa akili
dwell with your wife with knowledge, and give her honor.
na kumpa heshima. Heshima tena.
Honor once again.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa alipewa haki aheshimiwe.
She was given the right to be honored.
Mtu unayemheshimu anakuuliza, ndugu, waenda wapi?
One you honor,
Kwani wanitakia nini wewe?
she'll ask you, where are you going? And you say, what do you want from me?
Hata bosi wako kazini, mbona umechelewa?
Even your boss at work.
Ambie wanitakia nini? Si bora nimefanya kazi.
Why are you late? But I've already worked.
Huwa unajihadhari, maana atakufuta kazi, umekosa heshima.
Then you're careful, he'll sack you.
Bosi wako kazini anakuuliza mbona umechelewa leo? Ah, samahani, utamwambia saa pole sana, umepatikana na jamu hapo njiani.
Your boss questions you why you late, and you say, sir, I'm very sorry. There's some traffic on the way, and you say, sir, I'm very sorry.
Unatanguliza saa pole, basi heshima hiyo mke naye.
And then that honor, you give it to her also.
Ndugu, mbona leo umechelewa? Ah, ni kweli.
Why you late?
Huwezi kumwambia wanitakia nini mimi.
You can't just tell her, what do you want from me?
Haleluya. Si bora wewe nimekuletea mchele ndio huo upike.
Hallelujah. Provided I've given you the rice to prepare,
Ah. Sasa umemkosea heshima.
then you've lacked the honor.
Ndio miji mingi inakuwa masikini na tabu nyingi zinakuja.
That's why so many homes are poor and a lot of troubles coming.
Utaona mtu mama anaishi kwa mji huo, anaona mimi sitambulikani.
A woman will stay in a home and feels she's not recognized.
Ikiwa mimi najibiwa hivi, basi yaonekana kuna wengine labda wanaheshimiwa kuliko mimi.
If I answered this way, maybe there are other people being honored and respected.
Utaona hata akitembea hajioni kwamba anafaa.
When she walks, she feels she's unworthy.
Wazungu wanaita inferiority complex, anajisikia hafai.
They call it the inferiority complex.
Basi unapoishi na mke ndani ya mji lakini anajitembea anajisikia hafai,
So you walk with a woman, but she feels she's not worthy.
nao utakuwa na maombi mengi na mipango mingi, lakini haitafaulu.
You're going to have so many prayers and a lot of plans, but it shall not come to pass.
Anasema uwe na akili,
He says you should have knowledge.
ndio kuomba kwako hakutazuiliwa na Mungu.
That's when your prayers will not be hindered.
Hata uwe pastor muombaji mkubwa, lakini mke unamhuzunisha, Mungu hatafanya kazi.
Even though you are, but you're grieving your wife, God will not work.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu anakuona ukienda kanisani unacheka na wengine,
Then he sees you going to church, you laugh with other people,
basi nasema kicheko kile sangecheka nyumbani.
and he sees the same laughter, he could have brought it back home.
Unafiki huo.
Now that's,
Haleluya.
hallelujah.
Mimi nikafundishwa hivyo na baba Misha.
That's what I was taught.
Rimba, wataka Mungu akusikie?
Rimba, do you want God to hear you?
Hapa choni kwetu hapa mke haheshimiwi.
In our Chonyi land, a wife is never respected.
Mke ni mtu wa kutupwa tupwa tu, kujibiwa ukali.
She's always thrown and answered harshly.
Tunafundishwa hivyo na wajomba
We are being taught that way with our uncles and our grandpas.
na kina babu. Tulifundishwa mke hachekewi chekewi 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 tu.
We are told that you don't just smile around with your wife.
Mtu wa kushinda hapo na mkeo tu.
You should just stay around with your wife and keep on laughing all day.
Hey. Mwanaume utembea huko mtaani,
Men walk around in the streets and you come at night.
unakuja usiku. Huo mlango umekuja wamelala.
You've come and they're all asleep.
Huo mlango sio kubisha kama mwanamke. Hodi.
You should not just knock ordinarily.
Hodi hapa wenyewe, jinga.
You knock and kick it
Nafanya kugonga na
and you hit the door
ili ajue mwanaume ameingia.
so that he knows a man has come into the house.
Ndio nikajua kumbe ndio masikini umekalia watu hapa kwetu.
That's when I knew that's why we have a lot of poverty.
Wengine hata wana madigrii lakini maendeleo hakuna.
Some have degrees, but they have no prosperity.
Kwa dhambi ya kutoheshimu mke na ni laana tangu kwa wazazi, wanapewa kuogopa uchawi.
The sin of not honoring the wife, and it's a curse from the parents. Then they fear witchcraft.
Nikijenga nyumba nzuri nitarogwa, nikifanya hivi nitarogwa,
When I construct a good house, I shall be bewitched. When I do this, I shall be bewitched.
maana hawana Mungu ndani.
Because they have no God in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapohuzunisha mtu mke unatenda dhambi,
When you grieve a woman, you sin.
utakuwa na maombi mengi, lakini Mungu anasema hayatatimizwa.
You're going to have so many prayers, but God says He will not fulfill them.
Haleluya.
Hallelujah.
Sirimba anayesema hivyo ni Biblia, tusomee tena hapa.
It's not Rimba who says that, but the Bible.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered.
Ili maombi yako yasizuiliwe.
So that your prayers are not hindered.
Na ni furaha ya kila mmoja duniani ataka akiomba Mungu afanye kazi.
It's the joy for everyone, whatever you ask God gives you.
Sasa silaha moja
The great weapon
ni kukaa na mke kwa akili, kumpenda.
is to dwell and love your wife.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutii mume, kupenda.
To honor the husband.
Hapa anazungumza habari za mume kupenda mkewe.
There is a place where they're saying that wives should be submissive.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mimi nikafundishwa hili.
So this is what I was taught.
Kwangu narudia kwa ilikuwa ni laana.
To me, that was repetition to Repetition was a sin.
Inanipa kuogopa kutunza mji, nasikia niokote wapi?
I used to fear to take care of my home. I feel, where am I going to get it from?
Maana nilidharau baba, hana akili, hajui kusimamia mji.
I despise my dad that he doesn't know how to take care of the home.
Anapata pesa sijui zinaenda wapi.
He has the money, but I don't know where it goes to.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini baba missionary akanifundisha akili.
But missionary told me about knowledge and taught me about knowledge.
Akanifundisha akili. Amen.
Amen.
Ndio narudia kushuhudia.
And that's why I repeat testifying.
Tulioana mimi hata tulioana mimi mwili wangu huu ulikuwa sugu.
When we got married, my body was very callous.
Tani kama mwana umbu hati uogope kuna malaria.
When I'm bitten by a mosquito, for me to fear that there's malaria, from my home.
Tangu kwetu sijaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Maana nilikuwa mwana wa laana.
Because I was a son of a curse.
Sasa nimeoa hapa Mariakani kumejaa umbu ndi.
So I've been married here in Mariakani and there's so many mosquitoes.
Enzi hizo walikuwa wengi mno.
By then there were so many.
Na sina neti.
And I don't have a mosquito net.
We, mwenzangu halali.
And my wife couldn't sleep.
Akiamka anasema angalia nimeumwa.
When she wakes up, she says, now see, I've been bitten.
Namwambia mimi sina alama hata moja.
And I don't have even a mark on me.
Aume hata akeshe hapo hakuna kufura.
Even though they bite me, they will stay there all night.
Niko kama chuma.
I'm like an iron rod.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi anapolalama mimi nashangaa, wewe umbu ziko wapi hapa?
So when she complains, I'm wondering where are the mosquitoes here.
Nikaitwa na missionary siku moja.
I was called by missionary one day.
Ndio akanifundisha neno hili.
That's when he taught me this word.
Ndugu, hata kama wewe huna kitu, lakini mkeo anaomba kitu, hata huna shilingi, lakini upige magoti kwa kumtakia mwingine, Mungu atafanya mlango ndugu.
Brother, even though you have nothing, but your wife is asking for something. Even though you don't have a shilling, but you kneel down by wanting for her, God will make a way, brother.
Sasa nifundisha kwa hekima.
So he taught me with a lot of prudence and wisdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema nasikia mnaliwa na umbu.
And he told me, I hear you are being bitten by mosquitoes.
Kwani neti ni pesa ngapi?
How much is a mosquito net?
Ndio huna, lakini ukapiga magoti Mungu atafanya njia.
Truly you don't have, but once you pray to God, you'll get it.
Na si kwamba za neti sipati.
And it doesn't mean that I wasn't receiving anything.
Siwezeshi kununua maana sioni umuhimu wa hiyo neti.
I can't buy it because I don't see the benefit of it.
Lakini nilipotoka hapo nikamtakia.
But once I left there, I wanted it for her.
Nikasikitika sana.
And I was so sorrowful.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona nimenunua neti nimeleta.
And I saw myself having bought the net.
Na nikamuomba Mungu nisaidie
And I prayed to God to help me to have knowledge.
niwe na akili. Niwe na akili.
To have knowledge.
Ndio uweza kukosa baraka nyingi, maana neno hili halimo moyoni mwako hili.
You can miss out so many blessings because this word is not in your heart.
Unakaa kwa laptop una mpango mingi,
You have so many plans on your laptop while working, and you feel you have succeeded.
hata waona umepiga goli umefaulu. Lakini elimu zako hizi na mabajeti yako haya ya biashara zako na mke humtambui,
But you have so many education and so many budgets that you got and your businesses, and you don't recognize your wife.
utaona hufaulu kila siku.
You'll see you are not succeeding every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndivyo Mungu anavyosema hapa.
This is what God says.
Ndivyo Mungu anavyosema.
This is what God says.
Ndio mimi nikafundishwa jambo hili.
So I was taught this matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajifunza mpaka kesho najifunza.
I learned and I'm still learning.
Na nimeliona lina matunda kweli kabisa.
And I've seen it has fruits.
Haleluya.
Hallelujah.
Jibu lako lenyewe peke yake linampa mtu tumaini.
Your answer alone can give someone hope.
Ni kweli dada, umetaka hiki lakini saa hii nguvu ni kidogo.
Truly, wife, you need this. But right now, I don't have the strength.
Tuombe mlango ukifanyika utapata.
Let's pray for the way to be out and you'll get it.
Oh. Sasa hana kweli hali vile alivyotaka kweli, lakini ameelewa ni kwa sababu uwezo hamna.
So she doesn't have it and doesn't get whatever she wants. But she has understood that you don't have the power.
Hilo jibu ni la kumpa tumaini.
That's the strength to give her hope.
Ukimwomba Bwana atafanya mlango.
Whatever you ask from the Lord, He will make a way.
Atafanya mlango.
He'll make a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukimwomba Bwana atafanya mlango.
Once you pray to the Lord, He'll make a way.
Ukimwomba Bwana atafanya mlango.
The Lord will make a way once you pray.
Bwana Mungu atafanya mlango.
The Lord God will make a way
Mahali hakuna mlango kutafanyika mlango.
where there is no way.
Mahali hakuna njia atafanya njia.
Where there is no way, He'll make a way.
Jangwani kusiko na meza ataweka meza.
In the wilderness, He'll bring a table.
Hayo ni maneno si ya akili ya mwanadamu.
Those are things not for the knowledge of man.
Ni maneno ya rohoni ya Mungu mwenyewe.
They are the spiritual things of God Himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Mungu katika njia zako akitembea.
You'll see God in your ways.
Amen.
Amen.
Ukiona mahali watu wanakaa na wanakuzushiana maneno ya uongo ya uongo, huwa ni mahali watu wanachukiana.
If you see there's a place people are seated and they're bringing up things that aren't right, it's a place where people have hatred.
Mahali watu wanapendana, hakuna maneno ya uzushi, wanakusameheana, wanakuachiliana.
Where people love one another, there are no things that are not right. They forgive one another. They pardon.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini waona ndugu huyo amezua la uongo na juu.
But you see a brother has brought up a lie.
Hii ni chuki.
Now this is hatred.
Na mahali kwenye kuchukiana, mtawala hapo ni shetani.
And where there is hatred, and the one who is there is the devil.
Utaona wengi wanaumia na mashaka
So many people are hurt because of troubles and lack of success and troubles.
na kutofaulu na tabu, watakuwa na maombi mengi, kwa sababu ni mahali watu wanachukiana.
They'll have so many prayers. And because it's a place people have hatred, you see God is not working.
Utaona Mungu hafanyi kazi. Maana Biblia inasema kuchukiana ndiko kunaleta fitina.
And the Bible says hatred, it brings up discord.
Fulani si mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Maneno ambayo ungeachia hapo unayapeleka kwa jirani yako.
Things that you could have let go, you are taking it to your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ndugu amekukosa, ametamka visivyo, hata ni jambo lingeishia hapo, lakini kwa sababu una chuki utalieneza kwa yule na kwa yule na kwa yule.
It's a brother who has wronged you and has uttered wrongly. It's something that could have ended there. But because you have hatred, you are going to tell someone else and another and another person.
Sasa waeneza uadui.
So you're spreading enmity.
Ni mahali watu hawapendani.
It's a place where people don't love one another.
Lakini mkiishi kwa kupendana, penye kupendana kuna kusameheana, na Mungu hukaa mahali watu wanapendana.
But once you live while loving, where there is love, there is forgiveness. And God abides where people love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali watu hawaishi kwa ile wanapendana.
Where people love one another.
Tusomee Mithali
Read for us Proverbs
mlango wa 10
chapter 10,
mstari wa 12.
verse 12.
Kuchukiana huondokesha fitina, bali kupendana husitiri makosa yote.
Hatred stirreth up strifes, but love covereth all sins.
Kuchukiana huondokeshana fitina,
Hatred stirreth strifes,
lakini kupendana husitiri mengi.
but love covereth all sins.
Husitiri mengi.
It covereth sins.
Waweza kuona watu wanaishi pamoja ni kama hata hakuna kukosana, lakini kwa sababu wanapendana, ndugu amemkwaza, wanasameheana.
You can see people living together. It's like they are not wronging one another. But because they love one another, a brother has hurt them, they forgive one another.
Lakini ukiona wewe ndugu amekukosea, walibeba unalipewa kwa yule, walibeba walipewa kwa yule, udhaifu wa huyu walina kwa yule, wewe ni mtu wa chuki.
But if you see a brother has wronged you, then you tell someone else and you take it to another person. Someone's flaws you take to another. Then you are one who has hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kupendana husitiri makosa yote.
But loving one another, it covers all sins.
Ukiona watu wanatafutana makosa,
If you see people seeking for other people's mistakes, they look for mistakes.
wanatafutana makosa, hakuna makosa lakini anafanya kutafutwa.
There is no mistake, but they look for it.
Hii ni chuki, ni chuki.
Now this is hatred. This is hate.
Na penye chuki Mungu hatafanya kazi, shetani ndiye atafanya kazi.
And where there is hatred, God doesn't work. The devil will work.
Kuna mwingine atapata madhara hapa, maana Mungu hatakuwa pale, maana watu hawa hawapendani hapa.
There is someone who will get some injuries because God will not be there, because these people don't love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu unayemchukia hata amesema zuri utageuza,
One that you hate, they have done something good and you will change it.
hata amekujibu vizuri utageuza.
They have answered correctly, but you will turn it around.
Amen.
Amen.
Lengo kwa wengine aonekane mubaya,
The aim, so that he's seen evil in other people.
hata amefanya kweli wasema na yeye hata amefanya.
They have done something truly, and you say that he's done it.
Ah, uongo. Ah, hii ni chuki.
Now this is hatred.
Na Mungu hakai mahali penye chuki, anakaa mahali patu anapendana na kuhesabiana bora na kufunikiana.
And God doesn't abide where there's hatred. He abides where people love one another and esteeming each other better and covering up.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapozua unyonge wa mtu upeleke kwa yule, wamtaka naye ashiriki chuki zako,
When you bring up somebody's flaws and take to another, and you want them to partake in your hatred so that they are thrown out by God.
afungiwe nje na Mungu, ili anaposali na kuomba ahesabiwe na neno na mwingine.
So when they pray and supplicate, then they esteem to have something against another.
Haleluya.
Hallelujah.
Awe na neno na huyo mtu, hata hajaona kosa lake, alikukosa wewe, lakini kwa sababu umekosa upendo wa kusamehe, umeeneza kwa yule, wamfanya naye awe na neno na huyu jirani.
And to have an issue with that person, they have not seen their mistake, they wronged you, but because you lack love or forgiving, then you have told another, and you're making them have something against the neighbor, so that when they pray, God doesn't hear their prayers.
Lengo akiomba Mungu asisikie maombi yake.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe watu wa kusaidiana.
So you should be people assisting one another.
Ukiona dada ndugu anakuletea unyonge wa mwingine,
When a sister brings up some flaws about another, you should listen to it.
usikilize, alafu pia nayo mfundishe.
Then you also teach them.
Umemsaidiaje basi ndugu huyo dada huyo?
How do we help that brother and sister?
Haleluya.
Hallelujah.
Pengine ndugu huyo anakuletea unyonge wa mwingine,
Maybe a brother is bringing the flaws of another to you
ndiye anatafuta kikombe cha chai.
because they want a cup of tea.
Lakini njia ya kuwa umkaribishe atakunenea manyonge ya wengine.
But the way of how you should welcome them, they'll speak another, somebody's fault.
Haya mamake fulani watu siku hizi kama ungekuwa nasikiza mafundisho, kuhubiriwa kote nini?
Oh, the mother of so-and-so. Nowadays, if people are listening to the teachings, all the preaching, what is it?
Kuhubiriwa kote tena mfulani ana hili na hili na hili.
All the preaching, and someone has this and that.
Ni maneno hata angekuwa ameacha huko.
These are issues that could have been left. And the aim for you to put the sufuria and you prepare a cup of tea.
Lengo uweke sufuria, upike kikombe cha chai. Msaidie mtu kama huyo.
You should help such a person.
Ndio, hata kama ana hali hiyo, wewe umemsaidiaje?
Even though they have that condition, how are we going to help him?
Haleluya.
Hallelujah.
Lile wewe umewezeshwa, mwingine hajaweza.
The way you've been enabled, somebody else is unable.
Muwe watu wa kufundishana na kuombeana.
So you should be people teaching one another and praying for one another.
Utaona mtu hata anaweza kusema basi nilikuwa napita tu lakini tarudi kesho.
You'll see such a person saying, okay, I was just passing by, I'll come tomorrow.
Maana umepinga kusudi lake.
You've opposed their aim.
Lakini ukitega masikio, ati imekuweje?
But once you're inclining your ear, oh, how was it?
Haya kuhubiriwa kote, tena watu nyumbani wanateta kila siku.
All the preaching, and people are arguing at home every day
Ili wewe nawe uwe na neno na mtu huyu.
for you to have something against the other person.
Hata umuonapo useme wale ndio wale wale wasiosikia mafundisho na maonyo.
So when you see them, you say, now those are the people who don't hear the teachings.
Ni mnyonge huyo.
This is one who is weak.
Shetani amempa kutofundishika.
The devil has made them to be unteachable.
Piga magoti umuombee.
Kneel down and pray for them so that you pray for one another.
Mwe watu wa kuombeana, msiwe watu wa kulaumiana.
Let's not blame one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Upendo huo utafanya Mungu aweke kiti katikati yenu, na uombalo Bwana atatimiza.
That love will make God to put a seat amidst you. Whatever you pray, the Lord will fulfill it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Upendo huo
That love,
Mungu anaweka kiti katikati ya watu kama hao.
God will be seated amidst you.
Ndio weza kuona tunaombeana mengi lakini hayafanyiki, maana kuna mahali watu wanachukiana.
So we are praying so many things, but it's not working because there's a place people have hatred.
Mahali watu wanapendana hawawaziani mabaya.
People who love one another, they don't think evil against another.
Ndio jana nikakwambia kwaya ziko nyingi kwa branches zetu huko na huko na huko,
So yesterday I told you, there are so many choirs in the branches,
lakini zina mengi tunayasikia.
but there are so many things that we hear.
Si kwamba nitaja makanisa yale kwa sababu ndio yana uovu, ni mfano tu.
I didn't call or say those churches, they were just an example.
Lakini kwingi kwingi wasikia vijana wafanyayo si yale.
We see the young men, whatever they are doing is not right.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mbona mnaviweka vinakuwa vikundi vya mabaya?
So why are you making them to be groups of evil?
Ni msifu Mungu au mnasifu shetani?
When you glorify God, or are you glorifying the devil?
Ndio mtaona pale kuna dhiki zinakuja, kuna madhara yanakuja, na mnaombewa wahubiri, na mtaona Mungu hafanyi kazi.
So you'll see tribulations coming there, and distractions are coming, and you'll be prayed for by the preachers and nothing will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Mliingiaje?
How did you come in?
Uliingiaje?
How did you get in? How did you receive?
Ulipokeaje? Haleluya.
Hallelujah.
Nikawaambia tunaziangalia hizo kwaya.
That's why I told you we are really scrutinizing those choirs.
Amen.
Amen.
Nikiangalia kwa yote hapa ina wamama wengi na wandugu waliooa, basi
If you see our choir, it has so many married men and women.
tukiona wasichana wameshindwa na vijana wameshindwa, wakae chini huko, ziwe za wamama
If the girls and the boys are unable, let them go down so that we have mature men and women.
na wazee. Haleluya.
Hallelujah.
Tena nao tuwachunguze nao.
And we also scrutinize them.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tunaamini watarekebisha.
But we believe that they will rectify that.
Kesho dhiki itakuja, tuombeni.
Tribulation will come tomorrow and you say, pray for us, and God will not work.
Mtaona Mungu hafanyi kazi. Maana mwafanyayo si ya kutukuza Mungu.
Because whatever you do are not glorifying God.
Hamtukuzi Mungu milini mwenu.
You are not glorifying God with your bodies.
Mliingiaje?
How did you get in?
Wengine wanakuja kwa ya display,
Some come to the choir to display themselves
waonekane sura yake ili apate mchumba.
so that they can be seen of their beauty, so that they can get a fiancé.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanakuja ni display ati.
Some come as a display.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanakuja display wa nini?
They come to display themselves.
Haleluya. Hapo jukwaa unapofanya sokoni, hujui Yesu alichapa watu viboko.
Hallelujah. Do you know that Jesus whipped people?
Biashara waifanya juu ya jukwaa la Mungu.
They were doing some merchants in front of the pulpit of God.
Siku moja Bwana Yesu aliingia kanisani na watu wana biashara zao humo, akachukua viboko akachapa watu, akapindua meza.
One day the Lord Jesus got into the temple and people were having their merchandise in church. And he whipped and whipped people.
Usifanye jukwaa la Mungu biasharani.
Don't do the pulpit of God as a merchandise.
Unapoimba na una nia hiyo, hivyo uko biasharani,
When you sing, then you are in business.
utachapwa mlanga na Bwana Yesu.
And you are going to be whipped to the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu kama hao wamekuja display hapa.
These people have just come to display themselves.
Ndio unaona akipigiwa mbija kidogo na kijana amekubali tayari.
So when they are whistled at, they accept.
Maana ndicho kitu alichokitafuta hicho.
Because that's what they are seeking for.
Alikuja sokoni.
They have just come to the market.
Hapa jukwani unapofanya soko hapa, soko la wewe uonekane na vijana.
You are making the pulpit a market for you to be seen with the boys.
Kuolewa ni ahadi ya Mungu.
Marriage is a covenant of God.
Zipora alichumbiwa na Musa na yuko malishoni.
Zipporah was able to be taken by Moses when he was at the market.
Zipora mke wa Musa wa Biblia, mtumishi wa Mungu Musa, kulikuwa kuna sherehe ya aozwe msichana mmoja wapo wa mzee Jethro, maana ametunza kondoo zake miaka 7, sijui ni miaka ngapi ile.
Zipporah, the wife of Moses in the Bible, there was a ceremony for him to get a wife of Jethro, because he has taken care of his sheep for 7 years.
Mzee huyo akaona nitamuoza mwanangu huyu, shukurani yangu ni nimuoze mwanangu mmoja.
And the elder thought of getting the wife and say thank you. It's for him to marry off the child.
Kukawekwa sherehe.
And a ceremony was put in place.
Haleluya. Na alikuwa na wasichana nafikiri sijui ni 7.
Hallelujah. I think he had 7 girls, yes.
Wewe siku hiyo walianguka mtihani.
So they failed the exam, the test on that day.
Walienda saluni wakajishasha, nywele zikaenda paka huko, midomo ikapakwa rangi na makucha rangi,
They went into the salons to beautify themselves and beautify their hair. And they applied some lipstick and some nail polish.
wakaenda botiki, nguo za humu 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 humu.
And they went to the boutique with very short dresses.
Kumbe Musa si wa hayo.
So Moses wasn't looking at that.
Zipora akaangalia, na Zipora ndiye alikuwa mkubwa wa hao wasichana wote.
And Zipporah looked at it. And Zipporah was the eldest of them all.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiye alikuwa mkubwa wa wote.
She was the eldest.
Sasa kama alikuwa mkubwa wa wote, you can imagine alikuwa na miaka mingapi?
So you can imagine how old she was.
Na wale wote walikuwa wamekomaa, ni wasichana wamekomaa.
And they were all mature girls.
Na Zipora ndiye mkubwa wao.
And Zipporah was the elder.
Akosa alikuwa miaka hata 35 kuendelea,
Maybe 35 years and onwards.
hata 40.
I think even 40 years.
Yeye akawaza, mimi nikachezee Musa maana nataka nioe.
Then she thought, for me to go and dance before Moses because I want him to marry me, I will not do such a business.
Biashara hiyo sitafanya mimi. Kondoo za baba zilale njaa, maana mchungaji ni Musa na ndiye anapaswa kuwa kwa sherehe hiyo ya kuchagua mmoja wetu,
For the sheep of my father to go hungry, because Moses was the shepherd and was the one who was in the ceremony to pick one of them.
ambayo haki yule mdogo ndiye angesema wacha mimi nikachunge leo.
And it's the youngest who could have gone to shepherd the sheep.
Huyo ndiye wa kwanza anasema leo
She was the first to say, I will not go out of this place.
sibanduke hapa. Zipora yeye akavaa nguo la viraka viraka
And Zipporah wore her torn clothes and some shoes of made of, because she was going to the bush, to the forest,
na viatu vya tairi ya gari, maana anaenda porini huko, miba ni mingi, ng'ombe za baba zisilale njaa leo.
so that the sheep don't go hungry.
Akaenda machungani yeye Zipora.
And she went to shepherd the sheep.
Haleluya, nachunga kondoo za baba.
Hallelujah. And went on tethering them.
Sherehe huko yaendelea huko, Musa achague.
The ceremony was still going on.
Jioni ilifika, Musa anasema sioni wa kuoa.
In the evening, Moses says, I can't see any to marry.
Warembo hao wote, midomo imepakwa rangi, vidole vimesafishwa, mapaja yote yako nje.
All these beautiful girls, they have applied some lipstick, they have applied some nail polish, and all the thighs are out.
Iko kwa sinema ya Musa ile part 1 nafikiri.
It's in the cinema of Moses, I think part 1 or part 2.
Sijui ni part 2. Haleluya.
Hallelujah.
Na ukiangalia tulienda kuiona 1986 huko Mombasa na missionary.
I watched it in 1986 with missionary in Mombasa.
Wanacheza,
They were dancing.
wazee wamekaa pale mbele kama hivi, hao wamekaa, wazee wamekaa hapa na Musa naye yuko hapa.
Elders are seated at the front, the way the elders are seated here. And Moses was also seated at the front.
Sasa wasichana wanacheza tena miguu juu, na hiyo nguo ni bakuli,
And the girls were dancing and dancing and throwing their legs up. And the dresses are very short.
na wanalala hivi. Musa alisema hapa,
And Moses said right here,
waruka njia hawa, hakuna hofu ya Mungu hapa.
all these people, there is no fear of God.
Wavulana wa mchao Mungu haina haja uende tuputupu ndio wakupende.
Boys who fear God, they don't need to get girls to go naked.
Sherehe ilifika saa 11 ikafungwa, Musa hakuona wa kuoa.
At 6 p.m., Moses didn't see a wife to get.
Yule baba akamwambia basi, umekosa wa kuoa hapa.
So Jethro told me that you've missed a wife here, but Zipporah is out there looking after the sheep.
Yuko Zipora, yuko malishoni. Musa akaenda kule porini kumtafuta Zipora.
So Moses went to look for Zipporah.
Zipora akaona Musa anakuja.
And Zipporah saw Moses coming.
Zamani hizo ulikuwa ukichumbia msichana, ukimwambia Bwana asifiwe, unamvika pete.
By then, when you engage a girl, telling her praise God, then you put on a ring.
Musa akamwambia Zipora, Bwana asifiwe.
Moses told Zipporah, praise God.
Na Zipora anamwangalia Musa kwa macho.
And Zipporah was looking at Moses right into the eyes.
Haya macho ni ya kuokoka au ni ya nyang'au?
At these eyes that are seeing, why is he coming to follow me in the bush?
Ananifuata huku porini, anakuja nini huyu? Akamwambia sherehe imeisha.
And he told him the ceremony is done.
Imeisha, lakini akiangalia yale macho si afisi.
Yes, but when he looked at his eyes, they are not over hair.
Haya, Bwana asifiwe.
Oh, praise God.
Ananyosha mkono huku anajihadhari, Bwana asifiwe sana.
Greeting him, then the ring was put on her.
Akaona anavikwa pete na Musa. Wale ndugu zangu wote hukuona ni mimi.
You didn't see all my sisters?
Musa naye akasema haya, endelea na kuchunga. Akatoka.
Moses told her, now you go on with your work.
Na amevaa mavazi ya kuchunga, wewe unayajua, si ya kisichana, viatu ni kirikiri, ananuka samadi ya ng'ombe, nywele hakuchanua vile.
And she has put on some torn raiment, and you know them. They are not girlish, or some and spelling some dung. She has not yet combed her hair.
Tena akachumbiwa
And she was engaged.
na Musa.
She was engaged.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anaheshimu baba na mama
Because she was honoring the father and the mother
na kupenda Mungu.
and loving the brother.
Haya, ninyi mlio humu mnao display mnatoka wapi?
So you are here displaying yourselves. Where are you coming from?
Haleluya!
Hallelujah.
Basi ndio tunafuatilizia, lakini tunawaomba warekebishe na wahubiri msimamie makanisani huko.
That's it. So we are following up that. But we ask them to rectify that. And preachers, you look at that in churches.
Amen
Amen.
kabisa.
Truly.
Kwa hivyo kupendana kuna sitiri uovu wote.
So loving one another, it covers all the sins.
Mahali penye kupendana hakuna fitina, kuna kusameheana, kuna kuhesabiana bora, na hapo hapo ndio Mungu utaona anafanya kazi.
Where there is love, there is no discord, there is forgiveness, there is esteeming each other better. So that's where God will work.
Ndio sisi tumeona miujiza mingi.
We saw so many miracles, and I'm the first, being prayed and being healed of TB and the chronic asthma, because the founder father was filled with love.
Wa kwanza ni mimi kuombewa kupona TB na asma sugu iliyokuwa imeshinda, maana baba mwanzilishi alikuwa amejaa upendo na mama mwanzilishi amejaa upendo. Hata wanene yapi
Even though you speak whatever you speak, they have nothing against anyone.
wao hawana neno na mtu. Ndio wakawa wakiomba Mungu anawasikia.
So whatever they were praying for, God was hearing.
Nasi ndio tunajizoeza kupendana na kuhesabiana bora, ndio waona tukiombeana Mungu anafanya kazi kwa yule aaminie, lakini maana ishara zinafuatana na yule aaminie.
So we are learning to love one another and justifying another. That's why when we pray, God works to whoever believes, because signs follow them who believe.
Haleluya. Ndio tunafundishana kupendana mtu na jirani yake.
Hallelujah. We learn how to love one with the neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Penye kupendana hakuna kuwaziana mabaya.
Loving one another. You don't think evil against another.
Tusomee Warumi 13:8
Read for us Romans chapter 13 so that we pray.
ili twende kuomba. Warumi 13:8 teremke hapo.
Romans chapter 13 verse 8.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Basi.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor, therefore love is the fulfilling of the law.
Yaani kila mmoja deni ambalo uwe nalo la kumlipa mwingine ni kumpenda.
So you should love one another.
Kuwiwa maana yake
Being owed mean
ni ukuwa mdeni.
it's being indebted.
Mtu unayemwia huwa ni mtu umdeni kwake.
One that you owe, it's one you're indebted to.
Sasa kila mmoja awe na mdeni kwa mwenzake kumpenda.
So one should be indebted by loving another.
Mahali watu wanapendana, hutaona kuna mtu anatakia mwingine zinaa
Where people love one another, there is no one who will wish adultery for another
au kuna kuuana.
or killing one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kutendeana mema,
You do well to another.
kuna kuhesabiana bora.
There is esteeming each other better.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio haya yote yanafanyika, ni shetani amewapa watu kuchukiana.
So all this is being done. It's the devil who has brought hatred among his people.
Mume anayependa mkewe utamwona akienda nje kwa mpango ya kando, na mke anayependa mumewe utamwona akienda mpango ya kando.
A husband who loves the wife, you'll not see them going to a side lover. And a wife who loves the husband, they'll not go to side lovers.
Akiokota tabu atazileta wapi?
When they pick the problem, they bring them back home.
Watu wakipendana, hata kama mwenzako ana makosa, mnasameheana, humufichi kosa lake.
When people love one another, and even though one is wrong, you forgive one another. You don't cover their mistakes.
Ndio ukiona mahali kuna zuka fitina, fitina na uongo,
So where you see discord coming up,
huwa ni watu hawapendani.
it's people who don't love one another.
Haleluya. Ndio sisi tumelelewa katika pendo na baba missionary, ndio mpaka leo tunajifunza kupendana.
Hallelujah. We've been brought up by love with missionary. Until today, we are learning how to love.
Popote mlipo muwe watu wa kupendana, si wale mnaabudu kanisa moja tu.
Wherever you are, be people who love. Not those who worship one church.
Hata jirani aliye mtaifa ni ndugu yako, ni ndugu waliumbwa na Mungu kama wewe.
Even the Gentile. That's a brother created by God just as you are.
Mtendee jema.
You do good to them.
Hata yeye kama hakutendei jema, wewe mtendee jema kutoka moyoni, uwe na deni kwake kumtendea jema, utaitwa mwana wa Mungu.
Even though they don't do good, do good to them. From deep down your heart, then you should be indebted to them and do good to them. Then you'll be called the Son of God.
Utaitwa mwana wa Mungu.
You'll be called the Son of God.
Na lolote uombalo Bwana atafanya.
And whatever you ask, the Lord shall do it.
Chochote unachokiomba Bwana atafanya unapopenda jirani yako.
Whatever you pray, the Lord shall do it. When you love your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio kweli kabisa.
And that's the truth.
Amen.
Amen.
Dunia watu wakapendana, utasikia huyu amegonga mwingine, utasikia huyu amedhulumu mwingine.
In today's world, if people love one another, you'll not hear hatred here. You'll not hear this has done destruction to another, because we are all sons of God created.
Sote wana wa Mungu tuliumbwa na Mungu. Uwe kabila gani, uwe rangi gani, uwe wa nchi gani, sote baba yetu ni mmoja, Mungu.
Whatever tribe you are, whatever color you got, whatever country you are in, our Father is one, and that's God.
Tuwana wa baba Mungu.
We are the sons of one God.
Mungu anatuamuru kila mmoja awe mdeni wa mwenzake kumpenda.
God commands everyone to be indebted to love another.
Haleluya. Ndio shetani amejua siri hii kwamba watu wakipendana Mungu atafanya makao katikati yao.
Hallelujah. And the devil has known this secret, that when people love one another, God works and is amidst them.
Ndio shetani hutia kuchukiana,
So the devil brings hatred and not forgiving one another.
kutosameheana. Najua watu wakiwa hali hiyo,
Knowing people when they're in that condition, then I've separated them from God.
basi nimewafarakanisha na Mungu wao. Sasa kazi yake yeye ni kuchinja.
So he just slings them, brings a lot of distractions, and a lot of distractions in their work, in their lives.
Ataleta madhara, ataleta uharibifu kazi zao, kwa maisha yao. Uone muombeana havikuwa kitu, hakuna kitu kitafanyika.
You see, there is nothing that will be done.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini siri ni kupendana.
But the secret is loving one another.
Ndio wachache tukipendana, utaona tukiomba jambo Mungu anafanya.
So once we love one another, whatever we ask from God, today's rains, we have to pray for them.
Mvua za leo mpaka maombi. Maana dunia imejaa watu kuchukiana.
Because the world is filled with people who hate one another.
Ndio tuhubirini watu kupendana kokote tunakoenda.
So let's preach to people to love one another.
Kila mmoja na jirani yake, ndugu kwa ndugu yake, baba kwa mwana, mwana kwa baba.
One together with a neighbor, a brother to a fellow brother, a father to a son, a son to a father.
Mungu atafanya makao.
Oh, God will dwell in them.
Na utaona tunapopiga magoti, Bwana atasikia, ataonekana kwa kazi zetu, kwa biashara zetu, kwa kampuni zetu.
And you see when we kneel, the Lord will hear and will be seen in our works, in our businesses, in our companies.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu ana njia ya kujaza ukwasi na mema ndani ya wanadamu
Because God has a way of putting blessings and good in us for the glory to be His.
ili utukufu uwe wake Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Ndio tukienda kumwomba Mungu wetu, barua ziko hapa, tumuombeni Mungu awatimizie haja za mioyo yao
As we go to pray to God, there are so many prayer requests here. Let's pray to God to fulfill their heart desires and to heal those who have brought their cries, their heart desires, for the Lord to heal them and fulfill their heart desires.
na awaponye wote walioleta vilio vyao, haja za mioyo yao. Bwana awaponye na kuwatimizia haja za mioyo yao.
They have chosen to To God.
Wamechagua kwa Mungu Wana uhuru, ziko njia nyingi chini ya jua, lakini wamechagua Mungu kwa hiari yao wenyewe, hawakulazimishwa na mtu.
They have all the freedom. There are so many ways under the sun, but they have chosen God willingly. They are not forced by anyone.
Basi tuwaombeni.
So let's pray for them.
Hatujui vilio vilio ndani ya barua zao, ni dhiki mwilini mwao, ni matatizo ya mijini mwao, ni watoto wao, lakini moyoni wameamini.
We don't know whatever Christ they've got. It's tribulations in their bodies or problems in their home, their children. But in their hearts they've believed.
Ndugu, wakiomba Bwana atafanya kwa imani yao na kwa hiari ya mioyo yao, Bwana atawatimizia haja za mioyo yao.
When brethren pray, the Lord will do by their faith and the willingness of their hearts, then God will fulfill their needs.
Tena tuombe Mungu aponye kila uzushi juu ya kweli ya Mungu popote pale
And let's pray to God to heal any corruption with the truth of God,
kote duniani.
wherever it is in the world.
Kila uzushi unaoinuka juu ya kweli ya Mungu popote pale, Mungu atuokoe nao.
Every corruption that comes in about the truth, the truth about God, wherever they are, for the Lord to save us.
Na kila sio la kufaa na kila ya uzushi ya kufanya kweli ya Mungu, haleluya, izimike,
And everything not worthy and any corruption that makes the truth of God, hallelujah, to be lit down.
haleluya, duniani kote.
Hallelujah. In the whole world, let the Lord save us.
Bwana atuokoe, Bwana atuokoe, Bwana ya Mungu atuokoe na kila uzushi wa kufisha kweli la Mungu ya kuokoa mwingine isi.
Let the Lord save us. For the Lord God to save us. And every corruption that makes the truth of God to die and to save another.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Watu wapewe kupendana, kila sio la kufaa na kila lilo la uzushi juu ya haki, Bwana atuokoe nayo.
For the people to be made to love another. Everything not worthy and anything that is corruptible about righteousness, for the Lord to save us from it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila la uzushi juu ya kweli, juu ya haki, katikati ya wanadamu, katikati ya waaminio, katikati ya majirani, kila uzushi usio wa kweli Bwana aufishe.
Everything that is corruptible about the truth, about the righteousness, amidst man, amidst those who follow, amidst the neighbors, every corruption that's not true, the Lord to make it die down, for people to love one another, for people to love one another, a neighbor to a neighbor, a brother to a brother.
Watu wapewe kupendana, watu wapewe kupendana, majirani kwa majirani, ndugu kwa ndugu. Haleluya, wapewe kupendana, maana Mungu anataka kufanya kazi na shetani halali ananguruma usiku na mchana ili azime watu wa Mungu
Hallelujah. They are made to love because God wants to work. And the devil roars, he doesn't slumber, so that he brings down and puts off the people of God not to love, so that he can persecute them, so that they don't have any progress.
wasipendane, ili yeye awatese wasiwe na maendeleo. Maana chuki ikiingia maendeleo hakuna.
Because once hatred comes in, there's no progress.
Ndio duniani kote kila uzushi Bwana usio wa kutia amani watu, Bwana aufishe.
So in the whole world, every corruption that doesn't bring peace among people, let the Lord bring it down.
Haleluya. Na kila lisilofaa katikati ya wanadamu Bwana atuokoe nalo.
Hallelujah. And everything not worthy amidst men, the Lord to save us from it.
Iliyo haki isimame
Whatever is right should come up.
na watu wapewe kupendana.
And people are made to love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wapewe kupendana.
People are made to love one another.
Mahali watu wakipendana hakuna fitina, na tutaona tukiombeana
Where people love one another, there is no discord. And once we pray for one another,
Mungu ataonekana katikati ya wanadamu.
God will be seen amidst men.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na Mungu wetu afanikishe
And our God, to come, make it come to pass, all the businesses,
biashara, kila ndugu dada watiapo mikono yao, ni majirani, kila mahali watiapo mikono yao, Mungu afanikishe.
every brother and sister, wherever they put their hand, the neighbors, everywhere, where they put their hands, let the Lord make them succeed.
Maana kufanikiwa kwao ndio kufanikisha kazi ya Mungu.
Because their success is the succession of the work of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu tunaamini Bwana amefanya.
Then we believe the Lord will do it.
Tunaamini Bwana amefanya.
We believe that the Lord will do it.
Tunaamini Bwana amefanya.
We believe the Lord will do it.
Tunaamini Bwana amefanya.
We believe the Lord shall do it.
Tunaamini Bwana amefanya.
We believe the Lord shall do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana atafanya hata kwako, hata kwa mwingine.
And the Lord shall do to you and another.
Una mtu wako ana dhiki, mtie hapo ndani.
You have your person who has a tribulation, put them in the prayer.
Tugeuke polepole tumuombeni Mungu wetu.
Let's stand and pray to God.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand.
Sisi tukiomba hivi tunaamini Mungu wetu amesikia
When we ask and pray, we believe that God has heard and He has done it.
na ametenda. Amesikia na ametenda.
He's heard and He's done it.
Kwa sababu sisi ni watoto wake.
Because we are His sons,
Alisema ombeni mtapata, bisheni nitawafungulia, tafuteni mtaona.
and He said, you ask and you shall receive. Knock, ye shall open. Seek, ye shall find.
Akina nani?
Who are those?
Ninyi wanangu.
You as my children.
Ni wewe na mimi.
You and I.
Sasa unapoomba alafu uwe na amani hivyo kwamba Bwana amesikia,
So when you ask, you believe that the Lord has heard,
na usiwe na shaka moyoni,
and you shouldn't be doubtful in your heart.
utaona kesho amefanya kitu.
You'll see He has done it tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mzee Joel akaombewa na baba missionary,
So Elder Joel was prayed by missionary
vidole vimekunjamana hivi na ukoma, akaambiwa enda kwenu Mwanguda huko Kwale huko.
when his fingers had some leprosy. And he was told, you go to Manguda.
Yeye ni wa Kwale.
He belongs to the Kwale County.
Enda huko ukishukuru nimepona.
You go there and you thank God that you're healed.
Alipoamini hivyo,
When he believed that, when he believed and went on believing, and it was so, and his fingers are now straightened,
na kuendelea kuamini, vikawa vyake. Vidole leo amen. Ukoma ukaenda kwa jina la Yesu.
and the leprosy went.
Na Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
And Jesus the same yesterday and today and forever and forever and ever.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza Mungu wa mama wetu mwanzilishi, maana unaokoa watu wako Baba. Jioni ya ukombozi Baba wa mbinguni, ninakushukuru Baba kwa neno lako vile umetumia mtumishi wako vya ajabu. Mwokozi mwema, ninakuomba uwe pamoja nasi milele Baba, ufunike kanisa lako na uwezo wako Baba, jina lako likatukuzwe, jina lako likainuliwe. Mwana wa Mungu uzidi kuonekana, omimine roho ya imani juu ya watu wako Baba, ondoe roho ya kusitasita, roho mbaya ya shetani ivunjike, iharibike kwa jina la Yesu Baba. Watu wako wapone, wapone magonjwa hatari, wapone Bwana Yesu kila jambo la hatari inayotisha kanisa lako Baba. Ondoa Mwokozi mwema kusitasita, tupe roho ya usujaa na roho ya uhodari katikati yetu Bwana. Utujalie Mwokozi, wewe ni Mungu aokoae. Okoa watu wako Baba, shuka uwe pamoja na watu wako, uweke kiti chako katikati ya watu wako Bwana, sawa na mapenzi yako Mfalme. Samehe watu wako Bwana, wamenena dhambi, wamewaza dhambi, wamefanya dhambi Baba, samehe jioni ya leo. Mtumishi wako Ismaili Mwazombo Limba uzidi kumfunika Bwana Yesu na mbawa zako, na kufunika nyumba ya mwanzilishi wako Baba na mbawa zako, funika kanisa lako na mbawa zako Bwana. Tuliza watu wako, okoa watu wako, ponya watu wako, jidhihirishe mwana wa Mungu, mimi na Roho wako Mtakatifu juu ya watu wako wote waliye hapa Baba na waliye nje. Tuliza Mwokozi kila silaha itakayesimama kinyume cha mwanadamu dunia nzima isifanikiwe milele. Fanikisha watu wako, fanikisha kazi ya mikono yao, fanikisha Baba Mwokozi, utujalie hekima na maarifa na kila tokae kwako. Asante kujibu, asante kutenda. Naregesha ibada hii mikononi mwako Bwana, nikiamini Mwokozi mema uko pamoja nasi. Bwana Yesu, tufumwe kwa amani, utulaze kwa amani, sawa na mapenzi yako Mfalme, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Mungu wetu atubariki sana sana sana
May your God bless us so much. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.